Mwezi wa pili ilikuwa tarehe 25, alikuwa anaumwa, alilazwa huko shuleni, alilazwa Peramiho, akatoka akarudishwa tena hospitalini, akatoka akarudishwa tena. Nikaamua kwamba niende nikamchukue, walimu akasema hapana, tuma tu hela ili tuweze tukakutane na matabibu wakubwa. Headmaster akasema itakiwa niende mimi mwenyewe. Mtoto akaniambia, mama, naomba nitumie uniagizie dawa zile ambazo nilikuwa nimezitumia ulivyonipeleka pale Mbeya. Nikapiga simu kwa daktari Mbeya, nikaongea naye, akasema tuma hela, nikatuma hela, akaniagizia zile dawa. Na hizo dawa alivyoniagizia zikapitiliza zikaenda mpaka Mtwara, wakapitiliza nazo, kesho yake zikarudi. Akazitumia zile dawa, akajisikia kama nafuu, hali karudi tena, akarudishwa hospitalini. Nikaambiwa nitume tena hela, nikatuma hela. Ilikuwa tarehe 5, tarehe 4 mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Akajisikia nafuu. Bado mwili wangu ulikuwa hauna amani, niliendelea kumwomba Mungu. Tarehe 4, tarehe 5. Tarehe 5 usiku nikajisikia yani sina nguvu, sina amani, mwili umekosa amani. Kawaida nikimwomba Mungu nikisema nipe amani, huwa Mungu ananipa amani, lakini sikupata amani. Usiku hiyo hiyo nikaambiwa kwamba niingie kwenye maombi ya kufunga. Nikaingia tarehe 6 kuingia kwenye maombi ya kufunga, nikafunga masaa 12. Bado tarehe 7 nikawa naendelea sina amani kabisa. Nikapiga simu shuleni, walimu wakaniambia kwamba anaendelea vizuri. Nikaongea naye mtoto akasema, mama, saizi naendelea vizuri, nimeingia hata darasani. Bado nilikuwa sina amani, nikaendelea kumsihi Mungu. Tarehe 10, ilikuwa Jumapili tarehe 10, mwanangu mwingine akapata ajali ya umeme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yupo kazini akapata ajali ya umeme, transformer ilikuwa imepata shoti, wakaenda kushughulika katika kazi zao. Kile ambacho kifaa anakitumia ili angalia ni wapi shoti imeingia, kikamvuta koo, akapata yani shoti mwili mzima, akawa amenaswa na umeme. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko juu akapoteza fahamu. Baada ya muda Mungu akamwamsha akapata fahamu. Bado wale wa chini wako wamechanganyikiwa, kwa sababu alikuwa ameenda na bosi, watu wa watatu, dereva na bosi wake na yeye, hawaelewi wafanyeje, mtu yuko juu. Alipopata ufahamu akamwambia chukueni kijiti, akaonyesha ishara, wakachukua kijiti ili wazime pale umeme. Wakazima umeme, akapata nguvu, akajinasua, akatoka na mkanda huu, kilichomsaidia mkanda ule ambao alikuwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka, lakini alipotoka kule juu kitu kaa kimelia puu, kama ile kitu kama transformer imepasuka vile. Wale wakasii wakajua kwamba ni transformer, kumbe ule moto ukatokezea huku chini. Sehemu za huko akawa ameungua, miguuni moto ukatokea huku chini, sehemu zote miguu miwili yote miwili akawa ameungua. Lakini viatu alivyokuwa amevaa havikuungua, ila mwili tu ndio ukawa umeungua. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbizwa pale hospitalini, wakampa huduma ya kwanza, ikabidi wampeleke katika hospitali kubwa Tabora. Akahudumiwa, akakaa hospitalini siku 3, akaruhusiwa. Saizi yupo nyumbani. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameendelea kunitetea na kunipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Unayeishi Mungu usiyebadilika, pokea shukrani zetu, pokea shukrani za mama huyu, maana ameshukuru mbele ya watakatifu wako, na hakuna mtu ambaye anapaswa kustahili hizi shukrani, hizi sifa isipokuwa wewe Bwana. Pokea, tunainua mikono yetu juu tukikushukuru kwa ajili ya huyu mama, tukikushukuru kwa ajili ya watoto wake uliowaponya kwa muujiza mkuu. Tunaona ishara na ajabu zako zilizotendeka katikati ya watoto wake. Yamkini mauti ilikuwa inatafuta maisha ya watoto wake, lakini Mungu umekuwa msaada na wokovu, na huyu mama ametambua kwa jicho la rohoni, ameleta ushuhuda huu mbele zako, na nasi tunasema asante. Pokea Mungu wetu, pokea mwaminifu, pokea shukrani hizi katika jina la Yesu. La yakapaya setererebosa lelo shanda la wasike, ninamuinua mbele zako Mungu liye hai.
Ninamuinua Bwana wa uzima, zile roho zinazotafuta maisha yake, kaangalia sadaka aliyokuja nayo, mbali na mateso, Bwana wa uzima ukamkumbuke. Zile roho zote ninazikemea kwa jina la Yesu, hazina roho nafasi ya kufuatilia maisha yake tena kwa jina la Yesu. Roho zote za giza mnaotafuta maisha ya watoto wake, kwa jina la Yesu ninawakemea, ninazilipua hizo roho kwa jina la Yesu, hazina nafasi tena. Yes, katika jina la Yesu tunaweka wigo wa moto, wigo wa damu ya Yesu, ukawazingira watoto wake, ukawaponye watoto wake, umponye na huyu mama. Roho za familia, roho zote za uharibifu, mahali zinapochomokea ninazizuia, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Awe salama e Bwana, mlinde, mfunike kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen.